Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutumiminia neema zake nyingi tusizoweza kuzihesabu, ikiwemo neema ya huu hai, nguvu, uzima na wakati, tukaweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 6 ya Suratul Infitar, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, na tukataja baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na aya hii kwa kukumbushana haraka haraka. Tukasema kwamba hii aya imegawika sehemu mbili, yani mjengeko wa maneno yake. Kuna nida sehemu ya kwanza ya ayuhal insan, wito, halafu kuna suala sehemu ya pili, ma gharraka bi rabbikal karim. Nida asili yake kama tulivyosema ni kutaka mtu kukabili yule ambaye amemuita, lakini hapa nida imekuja kwa lengo la tanbih, kutoa tanabahisho kwa huyo ambaye anatanabahishwa, naye ni al-insan. Tukasema kwamba ukiangalia aya iliyopita ile jawabu shart, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, lakini hapa haikuitwa nafsi katika aya hii, ikaitwa mwanadamu, ya ayuhal insan, ambaye ndiye anayemiliki hiyo nafsi. Mauqifu ya kwanza ilikuwa ni mauqifu ambayo nafsi haitokuwa na wakati mwingine wa kutaka kuitengenezea nafsi hiyo mafikio yake, kwa sababu huko ni wakati wa kupata malipo na sio wakati wa kufanya kazi. Lakini hapa nidaa kaitwa insan, wakati ambao ana uwezo wa kuitengeneza nafsi aitakavyo yeye, kama atataka iwe nafsi lawama au nafsi al-amara bisu au nafsi al-mutmainna. Mambo hayo mwanadamu mwenyewe anaweza akayakariri, akayaamua al-insan ambaye anaibeba hiyo nafsi. Kwa hiyo wito huu na tanbihi hii ikamhusu huyo insan yeyote awaye, ikiwa mwanamke, mwanamme, mwema, mbaya, mu'min, kafiri, wote hao wito huu unawahusu kwa ajili ya tanbih, kuwatanabahisha. Kisha baada ya tanabahisho hilo likaulizwa suala ambalo mwanadamu huyu anatanabahishwa juu yake, ma gharraka bi rabbikal karim. Tukasema kwamba suala hili halitaki jawabu kutoka kwetu, akatajiwa labda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hichi na hichi na hichi, lakini swala hili limekuja kwa malengo mawili, at-ta'ajjub wa at-tawbih, kwa ajili ya kustaajabu na kwa ajili ya kukemea. Kustaajabu ikiwa khitabu hii anaelekezewa mu'min ambaye anaamini kabisa kwamba yupo Allah, yeye ndiye aliyetuumba, anayeturuzuku, tunaishi, anatujua, anatuona, atatufisha, atatufufua, atatulipa jema kwa jema, baya kwa baya. Yote hayo anaamini kama ni mu'min, lakini vitendo vyake anavyovifanya dhahirian Vinakwenda kinyume na kile ambacho anakiaminia katika moyo. Kwa hiyo hapo itakuwa ni sehemu ya kustaajabu kwamba kweli anajua yote, lakini anafanya kinyume na anavyojua. Hiyo itakuwa ni ajabu. Ikiwa khitabu hii itawagusa wale makafiri, basi kwao wao wanakemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa tayari washaonyeshwa aya, dalili zilizopita kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kwa ufadhili wake na ukarimu wake akaiumba hii dunia, akaitengeneza namna ambayo tunafaidika na kila kitu kwa sababu ya rehma zake na neema zake na ukarimu wake, bila sisi kuchangia kitu chochote katika kuendesha mambo hayo ambayo tunafaidika nayo. Yote hayo huyaoni, ayuhal insan, wewe mwanadamu ambaye haamini, kafir. Kwa wao khitabu hiyo au swala hili litakuwa ni taubih, kuwakemea na kuwagomba. Ma gharraka bi rabbikal karim. Tukasema kwamba neno gharra katika lugha ya Kiarabu ukilitafsiri peke yake gharraka ndio ile tafsiri ya Kiswahili tunasema kaghururiwa, ukahadaiwa. Kuna hadaa, yani kaekewa jambo lisipokuwa na uhakika wake, sivyo lilivyo. Gharraka, ukisema gharraka hivyo hivyo tupu bila ya kuja na herufi nyingine, maana yake kadanganywa na kitu, kaghururiwa, kaonyeshwa kitu kisichokuwa uhalisia wake. Lakini inapokuja neno hilo gharra na herufi nyingine, gharra bika au gharra minka, inaleta maana tofauti. Tukasema kwamba gharraka bihi maana yake ukitafsiri kwa Kiswahili au kwa Kiarabu, jarraaka alaihi, jarraaka alaihi maana yake nini kilichokupa uthubutu, nini kilichokupa uthubutu. Ma gharraka birabbika, nini kilichokupa uthubutu, kilichokufanya ukathubutu kufanya jambo kwa Mola wako. Lakini jambo hilo lililozungumziwa hapo ni jambo ambalo asili huyo mwanadamu insan hakupaswa alifanye kwa Mola wake, na ndio maana akaulizwa ma gharraka birabbika. Lau kwamba mwanadamu huyu ingelikuwa hilo jambo analolifanya hilo ilikuwa anaweza akalifanya kama ataamua na hakuna tatizo lolote, basi ingekuwa ma gharraka min rabbika. Simefahamika? Lakini ma gharraka birabbika maana yake hilo jambo analolifanya hakupaswa huyo mwanadamu alifanye, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakustahiki kutoka kwa huyo mwanadamu hichi kitu anachokifanya, tofauti na gharraka minhu. Hata baadhi ya washairi katika lugha ya Kiarabu wameitumia hiyo. Mshairi mmoja alimzungumzia mke wake baada ya kuwa kuna dalili za deko deko na kuwa anahangaishwa na mkewe, akamuuliza akamwambia, afatimu mahlan ba'da hadha tadalluli wa in kunti qad azma'ti sarmiya fa ajmili, ewe Fatima, nipunguzie baadhi ya hili deko lako, na ikiwa umeamua kunihangaisha, kuniangamiza, kuniua, basi ajmili, nifanyie vizuri. Lakini baadaye akamuuliza, agharraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muri alqalba yaf'ali, hivi imekughururi au kwa sababu ya kuwa upendo wangu kwako ndio umekuhadaa, umekupelekea ufanye hivyo unavyofanya, na kwa sababu kila kile unachokiamrisha moyo wangu unatenda. Kwa hiyo kwa sababu ya mapenzi yaliyokuweko baina yao, mwanamke kaingia katika kudeka zaidi, lakini kudeka kule kulikuwa ni jambo ambalo anastahiki kulifanya kwa mumewe. Ndio maana akatumia agharra kimini, kwa sababu ya mapenzi yangu mimi ndio imekupa picha wewe kwamba unaweza ukafanya chochote na mimi nikaridhia. Lakini gharraka bihi maana yake hicho anachokifanya hicho hakipaswi kabisa kutoka kwako kukifanya, wala huyo unayemfanyia huyo hana haki ya kufanyiwa na hilo jambo. Kwa hiyo tafsiri sahihi hapo Ni jambo gani? Ma gharraka bi rabbika alkarim, ni kitu gani kilichokupa uthubutu wa kufanya jambo kwa Mola wako? Jambo hilo alilofanya hukuwa ukipaswa ulifanye.
Kwa hivyo hii harfu B yatumika kwa Mola tu.
Naam. Harfu ba anauliza mahali mnatumika kwa Mola tu. Asili gharraka bihi, yani ikiwa hilo jambo hata kama mwanadamu unaweza ukaitumia kama hilo jambo ambalo hakupaswa kulifanya. Yani kama mtoto wako alikuwa hapaswi kukuvunjia heshima, lakini akakuvunjia, anaweza kuwa magharraka bi, kitu gani kimekupa uthubutu kwa kulifanyia hivyo? Maana hicho kinachozungumziwa hakikupaswa kufanywa, kama ni kwa mwanadamu au kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah akatumia rabbik. Rabb siku zote ina wasfu nyingi, sifa nyingi ambazo zinaendana nazo, zinajumuisha wasfu wa Rabb. Ar-Rabbu huwa al-Khaliq, Rabbu ni muumbaji. Ar-Rabbu huwa ar-Raziq, yeye ndiye anayeruzuku. Ar-Rabbu huwa mudabbir al-umur, yeye ndiye anaendesha mambo. Ar-Rabbu huwa al-Hafidh, Ar-Rabbu huwa mengi, ana sifa nyingi. Ni sawa sawa na kusema baba wa nyumba. Baba wa nyumba pia anaitwa Rabbul Bait, baba wa nyumba kwa Kiarabu Rabbul Bait, kwamba yeye ndiye ambaye anaisimamia ile nyumba kwa huduma zote. Kwa hiyo hapa mwanadamu anapewa khitabu kwamba ma gharraka bi rabbik, huyu uliyemfanyia hayo mambo, yeye aliyekuumba anakuruzuku, mambo yako yote yapo katika umiliki wake na uwezo wake na uendeshaji wake. Tena akapewa na sifa ya Al-Karim. Hatukuwahi darasa iliyopita kubainisha Al-Karim, wasfu wa Al-Karim. Al-Karim wasfu huu watu wa lugha wanasema uko katika wazni ya fa'il. Fa'il maana yake ni mwingi wa kufanya lile jambo, mwingi wa kulifanya lile jambo, fa'il. Kwa hiyo Karim, wafasiri wakaichambua wakasema Karim ina sifa nyingine nyingi ambazo zinaelezea Karim hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa Al-Karim alladhi yu'ti la li'iwadhin, ni yule ambaye anatoa sio kwa ajili ya kupata chingine, kwamba nipe nikupe au nakupa unipe, la. Yu'ti la li'iwadhin, anatoa sio kwa ajili ya kupata chingine. Wanadamu tunapeana, lakini wakati baadhi ya wakati kunakuwa kuna masalih mutabadala, kuna maslahi katikati ya kubadilishana, nampa ananipa, napata kitu kutoka kwake, anapata kitu kutoka kwangu. Lakini Al-Karim, Rabbika Al-Karim yu'ti la li'iwad, anatoa sio kwa ajili ya kupata kitu. Hatarajii Allah subhanahu wa ta'ala kupata kitu kutoka kwetu sisi, kwamba labda anatupa ili apate sijida mbili tatu kutoka kwetu sisi tumsujudie, labda. La, hafanyi hivyo. Labda anatupa kwa sababu anataka tusimame usiku tumuombe yeye, la, hafanyi hivyo. Kwa hiyo kutoa kwake hakuna mkabala ambao anautaka kutoka kwetu sisi. Al-Karim, wasfu wake wa kwanza. Al-Karim alladhi yu'ti bighairi sababin, ni yule ambaye anatoa bila sababu, anakupa bila sababu yoyote, hakuna sababu. Labda wakasema kanipa kwa sababu nimemfanyia jambo fulani, au Mungu kanifungulia kwa sababu nimefanya jambo fulani. Yu'ti bighairi sababin, anatoa bila ya sababu. Al-Karim. Al-Karim alladhi la yahtaju ila alwasila, ni yule ambaye hahitaji wasila. Wasila ni kitu ambacho utakitumia labda kufikia katika jambo maalum. Ukasema labda mimi hapa ana shida yake, basi mwache amwambie sekretari wangu hapa, au aandike appointment, sijui ipite kwa nani, impitie impitie impitie. Hamna, hatoi. La yu'ti alladhi la yahtaju ila alwasila, ni yule ambaye hahitaji wasila. Wewe una shida naye moja kwa moja, una uwezo wa kuzungumza naye, ukampa shida zako, Akakutatulia kwa mujibu anavyoona yeye utatuzi wake unaokufaa. Hamna wasila, labda wasila wa kusali na kukaa ukaomba dua, hapo sawa, lakini kusema kwamba njoo Sharif niombee nipate hichi, sijui nenda kwenye kaburi la mababu na mababu, Sharif nani Sharif nani, tukaombe tupate hichi, la yahtaju lilwasila. Yeye Alkarim huyu hahitaji wasila, direct baina yako na yeye moja kwa moja, shida zako zote unampelekea yeye. Kama unazo unampelekea, kama unahitaji unamuomba, hata kama huhitaji yeye anaweza akakupa bi ghairi sababin, bila sababu yote. Alkarim alladhi la yubali man a'ta, ni yule ambaye hajali anampa nani. Alkarim ni yule ambaye hajali anampa nani. Anayemwamini anampa, aliyekuwa hamwamini anampa, anayemtii anampa, anayemwasi anampa, aliyemkufuru anampa, anayemdhukuru anampa, mwanamke anampa, mwanamume anampa, mkubwa anampa, mdogo anampa. Kila kiumbe ambaye yupo hai katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala anampa bila ya kujali huyo ninayempa ni nani. Ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kwa kuangalia sura au kwa kumwangalia mtu kwamba huyu anasali sana basi huyu nitamfungulia sana, au huyu kanikufuru, huyu simpi, hapati neema zangu. Ingelikuwa hivyo wangehiliki watu wengi katika huu ulimwengu, kwa sababu makosa kila kukicha tunaendelea kuyafanya. Ingelikuwa anatupa kwa kuangalia hivyo kwamba namwangalia nani na nani anastahiki, basi ulimwengu nafikiri nusu na robo yake ungemalizika, kwa sababu lau kama ataangalia hivyo, wapo watu wengi watakuwa hawastahiki kupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kwanza mtu ukimpa alafu hakushukuru, hana shukrani, moyo wa kibinadamu tu, hatuzungumzi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wa kibinadamu tu, baadaye utaingia uzito wa kumpa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kalitangaza wazi, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache sana miongoni mwa waja wangu ni wenye kushukuru. Sasa ingelikuwa anaangalia anawapa wale wanaomshukuru tu, basi wangeliobaki ni hawa kalili tu. Lakini kwa kuwa Al-Karim haangalii, hajali nani anampa, kwa hiyo riziki zake zimeenea kwa wote, kila kiumbe anapata riziki yake kwa mujibu alivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kudhulumiwa, wala hakuna ubaguzi, wala hakuna kupendelewa. Mwenyewe anatoa kwa mujibu wa hikma zake na busara zake na ukarimu wake. Al-Karim alladhi ya'ummu ata'uhu almuhtajin wa ghayrahum, ni yule ambaye ataa yake, kutoa kwake kunawapata wote wanaohitaji na wasiohitaji. Wahitaji wanapata na wale wasiohitaji wanapata kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake. Huyo ndo karimu. Kuna watu wanaomba kila siku, ya Rabbi nijalie hichi, nijalie hichi, na kuna wengine hata kuomba hawaombi, Allah anawajalia. Kwa hiyo yeye kwa sababu ya karami wa ukarimu wake, kwa sababu ya sifa yake ya ukarimu, anatoa na ataa yake inawafikia wanaohitaji na wasiohitaji, wote wanapata zile rehma na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama unahitaji au huhitaji. Al-Karim alladhi yu'ti qabla as-su'al, ni yule ambaye anatoa kabla ya kuombwa, anatoa kabla ya kuombwa. Al-Karim hana haja kwamba uende ukamuombe kwamba ya Rabbi nijalie nipate pumzi niishi, ya Rabbi nijalie damu yangu izunguke vizuri niishi, ya Rabbi sijui niruzuku hichi na hichi. Anakupa riziki zako bila hata ya vitu. Neema nyingi tunafaidika nazo hatujamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Maumbile tuliyoumbwa haya, hatukwenda kupeleka application kwamba mimi nataka uniumbe mrefu, mnene, mwembamba, hamna. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa kwa makadirio yake na kwa ukarimu wake. Al-Karim huyo huyo, idha qadara afa, pale ambapo ana uwezo wa kufanya jambo, anapokasirishwa husamehe. Yani husamehe hali ya kuwa ana uwezo wa kulifanya lile jambo. Al-Karim akiamua kumhilikisha mja aliyemwasi, anao uwezo wa kumhilikisha, lakini juu ya yote hayo, kwa sababu ya ukarimu wake anamsamehe na kumletea ujumbe na ishara za kutaka kumuondoa katika ile njia mbaya, pamoja na kuwa ana nguvu na uwezo wa kulifanya lile jambo, lakini ukarimu wake unamfanya asamehe, na yeye ni mwingi wa kusamehe. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ingelikuwa sio ukarimu wake akaweka sheria kwamba ukifanya kosa hili hapo hapo unamalizika, hivyo hivyo ulimwengu usingebaki na mtu, kwamba wewe ukidhulumu tu unaganda mfano, au ukidhulumu unayayuka, au ukinywa ulevi unayayuka mfano, basi ingelikuwa ulimwengu huu hauna mtu. Kwa wingi wa makosa ambayo anakosewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na kukosewa kwake ukarimu aliokuwa nao anasamehe. Al-Karim. Al-Karim idha wa'ada wafa, anapoahidi, anapotoa ahadi huitekeleza. Mkarimu anapotoa ahadi huitekeleza. Kama katuwekea ahadi atatupa neema, basi bila shaka atatupa neema. Katuambia kwamba tuje ulimwenguni halafu riziki zetu zote zitakuwa katika mikono yake na nguvu zake, basi ahadi hiyo ataitekeleza. Al-Karim. Al-Karim idha ata arada au zada ala muntaha arraja, anapotoa huzidisha zaidi ya yale matarajio ambayo alikuwa anatarajia huyo anayeomba. Anayeomba akasema, ya Rabbi mjalie kitu hichi na hichi na hichi, basi Al-Karim humpa zaidi ya matarajio yake. Al-Karim zaidi ya unachohitaji. Al-Karim huyo huyo idha rufi'at al-hajatu ila ghairihi la yarda, ni yule ambaye itakapopelekwa haja kwa asiyekuwa yeye hakubali. Yani mtu akapeleka haja yake kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kienda kwa mganga, kienda kwa nani, kwa nani, asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yarda, hakubali. Anataka haja zote apelekewe yeye. Al-Karim. Al-Karim idha jufia ataba wa mastaqsa, na pale anapotengwa, wanadamu hatumwabudu, hatumpi haki yake, anapotengwa, idha jufia ataba wa mastaqsa, hulaumu lakini hazuii vile ambavyo anavitoa. Hasemi bwana, kama hunitaki na mimi sikutaki, we kimpango wako na mimi mpango wangu. Idha jufia, pale ambapo anapotengwa, ataba hulaumu, wa mastaqsa, lakini katika kulaumu kwake hazuii kile kitu. Akasema bwana, wewe kama hunisalimii na mimi potelea mbali, siku kuanzia leo zile shida zako zote mtafute mtu mwingine. Hafanyi hivyo. Miongoni mwa itabu zake ni hii, ma gharraka birabbika alkarim. Sasa alkarim, wasfu zote, sifa zote hizo ziweke katika mizani. Mtu mwenye sifa kama hizo, lau kwamba angeliko kiumbe mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana sifa kama hizo zote, anatoa bila sababu, hataki watu waende kaombe kwingine, anatoa na zaidi na zaidi. Mtu kama huyo, je, anastahiki nini kutoka kwa sisi viumbe wenzake? Ingelikuwa yupo mwanadamu mwenye sifa kama hizi, nini anastahiki kutoka kwetu? Atastahiki kudharauliwa?
Atastahiki kusemwa vibaya? Atastahiki kuchafuliwa? Hastahiki. Anastahiki kutunzwa, kushukuriwa na kuheshimiwa na mingine. Sasa sifa hizi kajisifu nazo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Rabbik, kisha sio Rabbik tu, Al-Karim, mwenye sifa zote hizi. Huyu bila shaka yoyote anastahiki kila kitu cha kheri na kila heshima na thamani ya kupewa kutoka kwa mwanadamu kwa sababu ya mengi anayofanya kwa ukarimu wake. Sasa mwanadamu kaulizwa swala hili, ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kimekupa uthubutu wa kufanya hayo unayoyafanya kwa Mola wako aliyekuwa mkarimu zaidi, mwingi wa ukarimu? Anatoa wala humuombi, anakupa bila sababu yoyote. Ni mapenzi ya hali ya juu kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi viumbe wake. Huyu huyu Rabb Al-Karim ndiye ambaye katuumba, akatutengenezea riziki zetu, akatuwekea himaya na kila kitu kwa ajili ya maslahi yetu sisi viumbe. Akatupa na mwongozo wa Qur'an Al-Karim kupitia mitume na mingine, ili yale ule mwenendo wetu na haya maisha yetu katika huu ulimwengu yawe kwa ajili yetu na sio dhidi yetu. Akatuamrisha na akatukataza. Vyote alivyotuamrisha vina maslahi na sisi, na vyote alivyotukataza vina madhara na sisi. Sasa pale mwanadamu anapokwenda kinyume na ule mwongozo aliopewa na huyu Ar-Rabb Al-Karim, kitu gani kinachompa uthubutu wa kwenda kinyume na maelekezo yale? Ndiyo swali liloulizwa mwanadamu hapa, ma gharraka bi rabbikal karim. We mwanadamu al-insan, ambaye tumekupa akili, tumekupa kiwiliwili, tukakupa na hisia, mambo yote ya huu ulimwengu unaweza ukaendesha kwa sababu wewe ndio tumekujalia kuwa khalifa na tukakubebesha amana ya kuendesha nafsi yako mwenyewe kwa mwenyewe, tukakupa na miongozo kwamba huku ndipo, huku sipo, hili baya kwako, hili zuri kwako. Kipi kilichokupa uthubutu wa kukengeuka yote haya tuliyokuletea kwa Mola wako? Jambo gani unalolitegemea wewe mwanadamu kiumbe dhaifu, ambalo hilo ndio linakupa ubabe na uthubutu wa kwenda kinyume na hayo uliopewa? Umetengenezewa petroli ile sheli, ukaambiwa hapa ukitia kibiriti moto unaripuka, alafu wewe ukaenda ukatia kibiriti ukaripuka. Nini kilichokupa uthubutu wewe kwenda kufanya jambo hilo? Utasema labda nilitaka kujaribu kuthibitisha kweli si kweli. Sawa, imetokezea. Halafu wewe urejee tena kufanya jambo lile lile. Hapo tena sijui kitu gani kimekupa uthubutu. Mwanadamu kaumbwa khata, ni mkoseaji, mwingi wa kukosea, lakini kuwa kabaki katika makosa hali ya kuwa anajua kwamba haya ni makosa, hapo anaulizwa ma gharraka bi rabbikal karim. Ushaambiwa huku kubaya, wala taqrabu zina, mfano innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usizini, usikaribie, wacha kuzini, usikaribie ile zina. Vishawishi vyote vitakupelekea katika zina, epukana navyo, kwa sababu saa sabila. Sasa aliyekuumba mwanadamu ndiye anakuambia hivi, unapata uthubutu upi wa kufanya hayo uliyokatazwa ambayo ulikuwa hupaswi kuyafanya? Ma gharraka bi rabbikal karim. Umeambiwa usile riba, riba usile, adhabu yake itakuwa hii na hii na hii. Kisha wewe uliokatazwa kwamba hii usile na madhara kwako wewe, ndio unayekwenda ukaila ukaitafutia njia nyingine, ukasema sikukatazwa hii, nimekatazwa hii.
Ma gharraka bi rabbikal karim, jambo gani umeliegemea ukathubutu wala kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umeambiwa usidhulumu, ukachukua haki za watu, amana uchunge, usitekeleze. Usipochunga amana kuna madhara yatakupata, na ukichunga amana kuna kheri zitakupata. Nini unachokiegemea mwanadamu mpaka ikakupelekea ukawa unakula mali za watu, unaiba, unadhulumu, amana huzifikishi? Kitu gani alichokiegemea huyu mwanadamu huyu? Ma gharraka bi rabbikal karim. Je, anadhani kwamba hajulikani au haonekani au ana nguvu zaidi au Allah hawezi kumchukua au hawezi kumwangamiza? Jambo gani hasa mwanadamu analolifanya au analilompa uthubutu wa kwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamwamrisha au kamkataza? Kaamrishwa akawa hafanyi, kakatazwa akawa anafanya. Jambo gani hasa? Kwa maana hiyo hakuna jambo lolote ambalo litamfanya mwanadamu athubutu kwenda kinyume na yale ambayo ameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yatekeleze au ayawache. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haya hii wafasiri wanasema kaja kwa njia ya itab. Itab maana yake ni kulaumu, na mara nyingi itab inakuwa inatoka kwa mpenzi kwenda kwa mpenzi wake, ni lawama ambazo kuna wud baina yao. Hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye, Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwe kwa mapenzi na sio kwa kuhofiwa, sio kwa hofu. Anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwe kwa mapenzi, yani ufanye jambo kwa kupenda, sio kwa sababu ya hofu kwamba unaogopa ndio unafanya. Ukisema unaogopa, maana yake lile unalolifanya unalifanya sio kwa raha ya nafsi yako, kwamba nafanya kwa sababu hichi kitu kipo, lau kikiondoka hichi maana yake mie sifanyi. Lakini kama kwamba atafanya, kana kwamba atafanya yule, lau kwamba atafanya huyu mtu kwa mapenzi, sawa kwamba huyo anayemfanyia yupo au hayupo, kile kitu atakifanya. Sawa? Kwa maana hiyo ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wanadamu tunatakiwa tumwabudu kwa mapenzi, tutekeleze amri zake kwa kupenda, sio kwa kuhofu. Japokuwa mwanadamu anatakiwa aishi baina hofu na raja, ahofie, awe ana hofu na zile adhabu zake, lakini wakati huo huo ana matarajio makubwa ya rehema zake. Kwa hiyo kufanya kwake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuwe kunatokana na mapenzi ya nafsi yake. Na ndiyo maana hii aya imekuja katika njia ya itab. Itab yani kutoa lawama kutoka kwa mpenzi kwenda kwa mpenzi wake. Kitu gani kimekupa uthubutu mwanadamu wewe mpaka ukenda kinyume na hayo niliyokuamrisha na ukayatekeleza niliyokukataza? Hayo niliyokukataza na niliyokuamrisha yote nimekuletea kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Hakuna kiumbe yote kati yetu sisi hapa ambaye kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yote anayoyapata hapa. Vipo vitu utaomba dua, ya Rabbi nirehemu, ya Rabbi nimepesishie mambo yangu, ya Rabbi, tunaomba, mlango upo wazi. Lakini mambo mengi leo mwanadamu akijitathmini anayapata bila ya chochote ambacho kinatoka kwake kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu tu ya mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake sisi viumbe. Ukiangalia hiyo system tuliyowekewa kwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akasema ataiharibu, idha samaa infatarat, hiyo ni dalili moja tu ya kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Ukiangalia viumbe vyote alivyovisakhirisha kwetu sisi, milima, ardhi, bahari, wanyama, miti, kwa ajili yetu sisi viumbe wanadamu, ni kwa sababu ya mapenzi yake kwetu sisi na ukarimu wake. Sasa huyu mpenzi anayetupenda, vipi sisi ambaye tunapendwa na tunaona na kushuhudia mapenzi yake ya wazi wazi kwetu sisi, halafu tunakwenda kinyume na yale ambayo Allah yeye mwenyewe anataka?
Ma gharraka bi rabbikal karim, ni jambo gani hasa ambalo linakupa jeuri wewe mwanadamu ukapata kuthubutu kwamba hapa mimi nimeambiwa hili nifanye lakini sifanyi, hili nimeambiwa sifanye lakini nitafanya? Ni kitu gani ambacho unakitegemea hasa ambacho labda umekikosa, kuna jambo umekosa kutoka kwangu mpaka ukaamua kwenda kinyume na ninavyotaka mimi? Kipo kitu unachokikosa kutoka kwangu? Ma gharraka bi rabbikal karim, una shida gani? Lipo jambo linalokufanya uthubutu mpaka uende kinyume? Kwa hiyo ni itabu ambayo inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anavyotaka hasa sisi tubadilishane mapenzi na yeye. Anatupenda na sisi tumpende. Tunapomwabudu tunamwabudu kwa kupenda, sio kwa kumhofu, kwa kumwogopa. Kwa sababu unapofanya jambo kwa kuogopa, maana yake kile unachokiogopa kikiondoka, lile jambo hutolifanya tena. Na kufanya kwako kwa kuogopa hutofanya kwa uzuri zaidi kuliko kufanya kitu kwa kupenda. Khiari yashinda utumwa, anasema Waswahili. Kama umeamua mwenyewe kwa mapenzi yako, basi kazi utaifanya vizuri kabisa. Lakini kwa sababu umetumwa tu na mtu, unaogopa kumkatalia, utaripua ripua. Kwa hiyo asili sisi wanadamu yote tunayoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuyafanye kwa mapenzi, kama vile ambayo yote anayofanya Allah kwetu sisi anayafanya kwa mapenzi. Sasa vipi wewe unayefanywa kheri na mapenzi unayakiuka na unathubutu kufanya kinyume na vile ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anataka? Ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Kwa maana makosa yote tunayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni makosa ambayo hatukupaswa, yani mtu akiwa anayafanya akadumu nayo, Allah subhanahu wa ta'ala hakupaswa, sisi hatukupaswa kumkosa namna hiyo, kwa sababu kumkosea mpenzi wako ambaye anakupa kila kitu ni jambo ambalo sio jambo linaloraghibishwa, linalopendwa, halipaswi kufanywa, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule mpenzi kwa anayempenda ni mtiifu, anakuwa anachoamrishwa anatii, kwa sababu ya mapenzi. Anampenda, akiambiwa kaa na kaa, usende sende, kwa sababu ya mapenzi yake aliyokuwa. Sasa vipi Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia hili usilifanye, unalifanya, hili lifanye, hulifanya? Kwa hiyo kuna ukaidi labda au jambo gani lipi hasa ambalo kiuhalisia hakuna jambo hata moja ambalo mwanadamu anaweza akasema mimi kwa sababu hii basi nafanya hivi, mimi nafanya hivi kwa sababu labda hujanitimizia mambo yangu. Hana mwanadamu ni nafasi ya kusema hivi, kwa sababu anafanywa mengi ambayo pengine yeye anaweza akayahisi au siyahisi, akayajua au siyajua, na yote hayo biduni mukabil, bila mkabala, kwamba fanya hivi nitakupa hivi. Kwa hiyo hakuna sababu katika hii aya ma gharraka bi rabbikal karim, hakuna sababu yoyote itakayomfanya mwanadamu aende au ayafanye, athubutu kufanya jambo tofauti na alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapolifanya kama ni mu'min, basi hapo itakuwa ni taajub na staajabisha kwamba kweli yote anajua alafu unafanya ajabu. Na kama atayafanya alafu akawa ni kafir, basi huyo anagombezwa na kukemewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yote hayo uliyoyaona kwa macho yako unayoshuhudia na unayaishi na unafaidika nayo, bado tu unafanya kinyume na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwekea haya anataka. Ma gharraka bi rabbika alkarim. Baadhi ya wafasiri wakajitahidi zaidi, wakasema kuna ihtimalat. Ihtimalat yani baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakawa ni katika mambo yaliyomfanya huyo mwanadamu athubutu kufanya hivyo alivyofanya. Mambo gani? Wakasema jambo la kwanza aljahl, ujinga. Yani ujinga ndio uliomfanya huyo mwanadamu athubutu kufanya hayo aliyoyafanya kwa Mola wake. Na neno jahl katika lugha ya Kiarabu lina maana mbili.
Aljahl dhiddu alilm, ujinga ni kinyume ya elimu. Waljahlu dhiddu alhilm, kinyume ya upole. Upole alhilm, alafu kuna aljahl, yani kuwa wanasema ubabe au mtu hivi, sijui ni tafsiri vipi kwa Kiswahili, dhiddu alhilm, kinyume ya upole. Zote mbili hizo huenda zikatafsirika sawa sawa, zikawa zina maana hiyo hiyo. Aljahl ndio uliompelekea ima ujinga wa kuwa hajui, au ujinga wa hata Kiswahili nafikiri nasema mtu akionekana hivi rafu rafu hivi ana maneno ya ovyo ovyo, wanasema jahil. Nafikiri hata Waswahili pia wanatumia jahil yule. Jahil yani sio jahil kama sio msomi, yani ni vile
Vile vitendo vyake.
vitendo vyake vile kidogo haviendani na ubinadamu. Kwa hiyo mwanadamu kufanya hivyo alivyofanya kwa kumfanyia Allah, uthubutu uliompelekea, sababu uliompelekea uthubutu hivyo awafanye hivyo ni ujinga wake, elimu chache, au ujinga wake kwa maana kutaka kuonyesha ubabe wake kwa kujiamini kwamba mimi naweza kufanya chochote na isiwe lolote. Tumeambiwa tusile riba, mimi nakula riba, nitakula, nitajenga, nitachukua, nitafanya na hakuna kitakachokuwa. Usidhulumu mali za watu, sasa mimi nitadhulumu, nitaiba na hamna cha kunifanya chochote, kwa sababu ya ghururi yake aliyokuwa, ujahili wake ule wa hana ubinadamu, binadamu umepungua. Kwa kujiamini sana, overconfidence ile aliyokuwa nayo ile kwamba yeye anaweza kila kitu, mimi ndo mimi, nikisema nafatwa, nikikataza watu wanaacha, naweza nikafanya chochote, nisiguswe, yote nafanya. Na kama yupo huyo Mungu wenu mwachaje. Wapo baadhi ya watu waliotoa challenge za ujinga kama huo. Yuko wanasema katika visa visa, rais mmoja sijui wa Brazil, nishamsahau nani jina lake, alitoa mbele za watu challenge, kumchallenge Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema nikipata kura sijui 5,000 sijui 500,000 au 50,000, muhimu kataja idadi maalum ya kura, hakuna atakayeweza kunizuia baina yangu mimi na kiti cha urais, hata huyo Mungu. Nikipata kura idadi fulani, hakuna yeyote atakayeweza kunizuia mimi kukikalia kiti cha urais, hata huyo Mungu hawezi. Kweli alizipata zile kura, lakini baada ya kuzipata tu hakuwahi kukalia kiti cha urais, akapata ugonjwa akafa. Kwa kilichompa ule uthubutu wa kusema hayo ni ujahili wake, ule kuwa inawezekana ikiwa jahil ilm dhidi ilmu, ujinga wake, hajui kama kuna Mungu kuna nini, au ni ule ujabari na ubabe wake kwamba sasa mimi nimefika nilipofikia, nafanya ninachokitaka, hakiwi chochote kama mimi sikutaka. Kwa hiyo huenda, sio akida, huenda ikawa katika hivyo vinavyompa mwanadamu jeuri na uthubutu wa kufanya hayo anayoyafanya ambayo hakuwa akipaswa ayafanye ni ujinga wake. Ikiwa ujinga dhidi ilm, elimu hana, basi atatakiwa ufutwe ujinga wake kwa kusoma, kwa sababu innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Lakini kusoma huko si lazima awe ana madigrii, ana vyeti, ana diploma, ana hichi. Akiamua kusema na nafsi yake, akataka kuitafuta elimu kwa kweli, kwa kujua uhalisia kama kweli Mungu yupo au hayupo, dalili ndogo ndogo tu zinaweza zikampelekea kujua huo uhalisia au hiyo elimu ambayo labda haijui. Kwa hiyo la kwanza katika hayo ni ujinga, ikiwa ujinga dhidi ya elimu au ujinga dhidi ya alhilm, upole. La pili, tuendelee. La pili, kwa jitihada za hao hao wafasiri wanasema huenda ikawa hadaa za shetani ndio zinazompelekea afanye hayo anayoyafanya.
Akathubutu kuyafanya hayo anayoyafanya kwa sababu ya sheitani kumghururi, kwa sababu sheitani alichukua ahadi. Asante. Kwa sababu shetani alichukua ahadi ya kuwahadaa viumbe vyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia hawa watu katika njia yako iliyonyoka, kila atakayetaka kuja huku nitampotosha. Kwa hiyo huenda ikawa sheitani ndiye huyu ambaye amewapa uthubutu wa kufanya hayo aliyoyafanya. Sawa. Ikiwa ni sheitani, basi dawa yake itakuwa ni dhikr. Dawa yake shetani, ili asimghururu huyo mwanadamu akamzuia na akampa uthubutu, basi dawa yake huyo itakuwa ni dhikr, kufanya dhikr. Na dhikri hapo iliyokusudiwa sio ile kusema astaghfirullah alhamdulillah astaghfirullah alhamdulillah. Dhikr maana yake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyopaswa kumtakasa. Sabbih isma rabbikal a'la, umpe kila sifa ya ukamilifu na umuondoshee kila sifa ya mapungufu. Utakapofanya hivyo, maana yake hata huyo shetani atakaa pembeni na wewe. Hata mwenyewe alisema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa nitawapoteza wote, isipokuwa wale waja wako miongoni mwao waliokuwa mukhlasin, waliotakaswa na wakajitukuza wakajiepusha na wakajisafisha na kuingia katika mitego yangu, hao ndo sitowaweza. Kinyume na hao wengine wote nitawapoteza wasiingie katika njia yako. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, na pale ambapo atakudokoa kidogo shetani akakutia wasiwasi, basi jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikinga huko sio tu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa ulimi, lakini ukahudhurisha hasa zile sifa za Allah na ukubwa wake na utukufu wake katika akili yako, kwamba hakuna chochote kitakachoweza kunidhuru mimi bila ya kupitisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama hichi kimdhuru hichi kisimdhuru. Hakuna yeyote ambaye ataweza kukatiza neema ambazo ananipa mimi Allah subhanahu wa ta'ala bila ya idhni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kusema kwamba sasa neema hii asipate, neema hii aipate. Atakapokuwa mwanadamu anafanya dhikri ya namna hiyo, sio dhikri ya lisan tu peke yake ya mdomo, ikawa anasema astaghfirullah, lakini akili ikawa inafikiria wapi utamtapeli mtu. Huku nasema astaghfirullah, lakini akili inapanga mipango ya kuiba na kutapeli. Hiyo itakuwa sio dhikri. Lakini atakapokaa mwanadamu hasa akahudhurisha ule utukufu wa Allah, basi shetani hata kumkaribia hamkaribii. Atakapokaa mbali sasa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo atakapokuja huyu shetani akamtia wasiwasi, chukua, iba, piga, angalia, dhulumu, fanya hichi usifanye. Shetani anamtia wasiwasi. Kwa hiyo huyu shetani huyu ndiye ambaye anampelekea kuthubutu kuacha zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shetani kampa uthubutu huo. Wakasema pia jambo la tatu, gharadul hayati dunia, ni haya maisha ya dunia, haya mapambo anayoona katika hii dunia. Mwanadamu hujihisi kwamba hapa nishafika, hapa nimeshafika na hakuna tena safari nyingine zaidi ya hii dunia. Kwa maana hiyo juhudi zake zote huzifanya kwa ajili ya kutafuta dunia. Hutaka atadhulumu kwa ajili ya kutengeneza dunia yake, ataiba, atafanya starehe zote za ulimwengu, akasahau makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, yasije yakakughururi maisha ya dunia yakakuhadaa Wala usije ukathubutu kufanya jambo dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya gharadh ya dunia. Ikiwa sababu ni hiyo dunia, basi mwanadamu ili kutibu tatizo hilo anatakiwa awe zahid. Zahid maana yake ni yule anaipa mgongo dunia na kuitengeneza akhira yake. Kusema kumpa mgongo dunia maana yake kuwa anakinai na kile ambacho amekipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kakinai nacho, hafanyi mambo yote juu chini, lazima apate kile ambacho anakitaka yeye, hali ya kuwa Allah hajamkadiria. Kwa hivyo anataka dunia, atafanya hasadi, atafanya uchoyo, atatia fitna kwa sababu anataka dunia, kwa sababu hajakinai na kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kinachomthubutu, kinachompa uthubutu wa kwenda kinyume na aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo dunia, basi mwanadamu anatakiwa dunia hiyo aipe mgongo. Kuipa mgongo maana yake ni kukinai na alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kile alichojaliwa yeye na mwingine akapewa, mwingine abaki nacho na yeye awe nacho, akitaka zaidi amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa cha kheri. Isiwe anaitaka dunia kwa nguvu zote ambazo anazimiliki na nyingine hazimiliki. Ukiambiwa bwana peleka madude, anapeleka, hali ya kuwa anajua kwamba haya yana madhara kwa watu na hii haifai na hii ni haramu, lakini kwa sababu anataka dunia anabomoa kwingine kwa ajili ya kuibomoa dunia yake. Swala limeulizwa, tumeambiwa ibada tunafanya kwa kupenda, lakini makatazo inatakiwa ukiacha uwe na hofu. Sasa vipi ufanye uache kukata, uache kwa kupenda? Ndivyo swala zuri. Allah subhanahu wa ta'ala anavyomtaka mwanadamu awe anaishi baina ya hofu wa raja, baina ya kumwogopa, kuhofu na kutarajia. Kutarajia maana yake kutarajia rehma na neema na mazuri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhofu maana yake kuhofia kinyume chake, nakma zake, adhabu zake na malipo mabaya. Kwa maana hiyo, kwenye kuacha na kutenda yote mawili wewe unayawacha au unayafanya kwa mapenzi. Kivipi? Unafanya kwa ajili ya kumtumikia yule ambaye unampenda, unamtumikia yule ambaye unampenda, hali ya kuwa unajua kwamba nikifanya hivi atanipa kheri zake. Na unapoacha pia unaacha kwa sababu ya kumpenda yule ambaye kakukataza jambo hilo usilifanye. Tofauti yake nini? Tofauti yake ikiwa unaacha kwa sababu ya hofu ya yule unayempenda au ya yule mtu aliyekukataza, maana yake lau ikitokezea kwamba huyu mtu huyu ile aliyonikataza, huyu mtu aliyonikataza hayupo, kwa hiyo mimi hili jambo naweza nikalifanya kwa sababu hayupo. Nayemuogopa, anayenizuia kufanya hili jambo ni huyu fulani nayemuogopa, hayupo, kwa hiyo nalifanya. Lakini pale ambapo itakapokuwa anafanya kwa sababu ya mapenzi au analiacha kwa sababu ya kumpenda yule mtu, maana yake wakati wote kwa namna zote lile jambo ataliwacha hali ya kuwa ameridhia kabisa kwamba hili mimi naliacha kiroho safi kabisa, kwamba silifanyi kwa sababu fulani kanikataza nisilifanye, huyu mpenzi wangu. Na endapo zitamjia sasa hisia ya kutaka kulifanya, hapo sasa ndio inatakiwa hiyo al-khawf iwe mahala pake, kwamba hili nikilifanya mwenyewe aliyenikataza yupo wakati wote, ananiona na ananijua ninachokinuia, naogopa nikija nikalifanya hili nikamkera akanipa adhabu yake, na mimi huyu mtu nampenda, sitaki kumkera, kwa hiyo naliwacha kwa mapenzi yangu kwake yeye. Kwa hiyo pasenti kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa aifanye, maana yake afanye kwa mapenzi lile jambo, sio kwa kuhofia. Lakini anatakiwa aishi baina hofu na raja, baina matarajio, baina hofu na matarajio.
Atakapofanya kwa mapenzi basi atayafanya vizuri, lakini atakapofanya kwa sababu ya hofu, maana akisema mimi nakwenda kusali kwa sababu naogopa adhabu, sio kwamba anakwenda kusali kwa sababu anampenda Allah atampa neema zake. Ni tofauti baina yao. Huyu atakuja atafanya takhallusa, nishasali, nishasimamisha hoja, nimesali, si shida yako kusali, tumeshasali, nataka nini? Lakini yule atakayekuwa anafanya kwa mapenzi, maana yake kile kitu atakifanya kwa uzuri. Wewe chukulia mfano hata nyumbani tu na vijana wako na watoto wako. Ikiwa nyumba baba atakuwa amejiweka kwamba ni mutasallit. Mutasallit manake ni mtu ambaye mtawala wa maguvu ndani ya nyumba, anaamrisha, anakataza, anatoa macho, ukali wakati wote. Atakapotoka kidogo, vijana wakapata uhuru, yale yote aliyokataza yatafanywa. Sasa baba kenda Dubai wiki hapo tena, kama alikuwa akiwakataza kuangalia TV watakesha mpaka alfajiri wanaangalia michezo. Lakini ikiwa kafanya kwa mapenzi yake kwa wanawe, akawafungulia milango, akawahisisha, akawafahamisha, akawaongoza na akawatengenezea mazingira kuwafanya hawa wahisi lile jukumu lao, akiwepo au asiwepo watatekeleza. Kwa hiyo hawa wamefanya kwa sababu ya mapenzi, na wale walifanya au kuacha kwa sababu ya hofu. Kwa sababu walikuwa wanasali kwa sababu wanamuogopa baba, baba hayupo sasa hivi hamna kusali. Lakini hawa waliofanya kwa mapenzi, baba yupo anasali, baba hayupo anasali. Kwa hiyo kuna tofauti baina anayefanya kwa hofu na anayefanya kwa mapenzi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye kwa kupenda, kwa sababu utakapofanya kwa kupenda ndipo utakapofanya vizuri zaidi kuliko utakapofanya kwa kuogopa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya ma gharraka bi rabbikal karim, wakataja wafasiri baadhi ya mambo ambayo huenda sio kwamba ndiyo hayo ambayo yamewapa uthubutu. Hii sigha ya ma gharraka bi rabbikal karim maana yake hakuna jambo lolote, imefunga kabisa. Hakuna jambo ambalo utasema labda hili itakuwa ni jambo ambalo linafaa kufanywa, limekupa uthubutu wa kufanya kwa sababu ya jambo hili. Hamna. Ikiwa ni sheitani, ikiwa ni nafsi, ikiwa ni ujinga, kwa sababu yote hayo yaliyotajwa yanayo solution zake. Ujinga tumeambiwa tutafute elimu, tusome iqra bismi rabbika alladhi khalaq, arrahman allama alquran, khalaqa alinsan allamahu albayan. Wewe hakuna sababu ya kuwa na ujinga. Shaitan tangu mwanzo huko tuliambiwa tuwe makini nayo. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, na sehemu nyingine nyingi. Mata'u dunya tumetahadharishwa nayo pia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah akatupigia mifano tofauti tofauti ya maisha ya dunia. Kwa hiyo hizi sio sababu, japokuwa huenda labda zikamwathiri mtu akafanya jambo hili, lakini sio kusema anategemea kwamba mimi nafanya hayo kwa kutegemea kwamba maisha ya dunia, au namtegemea shaitan, au nautegemea ujinga wangu ndio ulionipa uthubutu wa kufanya haya ninayoyafanya dhidi ya Allah. Kwa sababu hapo Allah atakapotoa nguvu zake na mimi nikapeleka ujinga wangu, lazima ujinga utanitetea. Hamna. Kwa hiyo ma gharraka bi rabbikal karim ni itabu iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwa mapenzi yake kwetu sisi, kwa kutuletea lugha yani iliyokuwa nyepesi kabisa, kwa upole. Jambo gani linalokufanya mwanadamu ukapata uthubutu wa kwenda kinyume na yale ambayo nimekuamrisha mimi mpenzi wako, ninayekuendeshea maisha yako, niliyekuumba, ninayekuletea riziki zako, mambo yako yote nakufanyia. Nimekuambia mimi milango yangu iwazi, utakapotaka ud'uni astajib lakum, niombeni na kujibuni hapo hapo. Umenikosea, wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, nakupokea. Mingine una shida nayo, mingine huna shida nayo, nakupa. Sasa nini kinachokufanya uende kinyume na mimi? Ma gharraka bi rabbika alkarim.
Jambo lipi? Maana yake kwamba hamna jambo ambalo litakufanya uthubutu mwanadamu au kiumbe athubutu aende kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni nafsi yake, kama ni ujinga, kama ni shetani, kama ni maisha ya dunia, vyote hivyo Allah akaleta maelekezo na miongozo itakayomuongoza mwanadamu kumpeleka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akateremsha amri, akateremsha na makatazo. Mwenyewe insani huyu ndo akapewa uhuru wa kuamua, lakini uhuru huo akapewa hali ya kuwa akapewa ishara zote na maelekezo yote ya upendeleo kwamba pita huku, mimi ninapokutaka sasa upite njia hii, huku usipite. Ninapokutaka sasa mimi upite njia hii, huku usipite. Ukipita huku ukikosea, rudi tena nitakupokea. Yote hayo mwanadamu kwa sababu ya ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipi sasa kinachompa ubabe na uthubutu wa kwenda kinyume na hayo? Hamna. Itabaki tu mwenyewe maamuzi yake ya kujiona kwamba kafika, ana nguvu, ana uwezo wa kufanya yote bila ya kuingilia au bila ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza katika mikono yake. Hapo ndipo ambapo mwanadamu kunapompa ghurur na uthubutu kwamba sasa mimi nitafanya yote anayotaka Allah, yani yaliokuwa hayataki na yaliokuwa anayataka siyafanye. Ni ghurur iliyomgusa mwanadamu. Nafikiri imefahamika. Masala mawili yameulizwa yanayofungamana na hofu na raja. Ni masala ambayo yanaweza kufanana kidogo, lakini majawabu yake tofauti. Maukifu ya kwanza ya Ammar bin Yasir alipolazimishwa kwenda kinyume na imani yake, hili ni swala ambalo linafuatana na imani ambayo sehemu yake ni katika moyo, na ndio maana alipomwendea Mtume akamuuliza, maadamu moyo wako mutmainnu bil iman, upo sawa. Lakini ustadh anauliza pale alipofanya, alifanya kwa kuhofia kwamba kichwa chake kisikatwe. Hakufanya kwamba mimi nampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio imefahamika? Kasema vile kwa wafuata wale, kwa sababu anaona nikisema kinyume kichwa changu kinakuwa, kwa kuhofia kichwa changu kisikatwe na moyo wangu umetulia, nitafanya vile ambavyo wanavyotaka wao. Hii ni hofu ambayo inatoka kwa mwanadamu kuhofia jambo jingine. Sawa? Hofu tuliyozungumza sisi ni hofu ya mwanadamu kuhofu kitu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaruhusika katika dini. Tulisoma katika Suratul Buruj wale ashabul ukhdud, tukataja baadhi ya masharti. Kwa hiyo hii ni hofu inayohusiana na mtu na mtu mwenzake, lakini haihusiani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hii inaruhusika katika Uislamu kwa mujibu wa masharti ambayo ya jambo hilo analolihofia mwanadamu. Kwa hiyo Ammar bin Yasir mawkifu yake ilikuwa sahihi na Mtume kaijuzisha. Kwa hiyo yeye imani yake hatuwezi kuingia ndani ya moyo wake tukajua kama kafanya kwa kupenda au kafanya kwa hofu. Ama suala lililo Sheikh Nasr hapa, kuna amri na makatazo. Tumekatazwa usilewe, usiibe, usile riba, usizini na mengine mengi. Mtu huyu mwanadamu anapoacha lile katazo, sasa usilewe, akawa halewi. Je, kuacha kule si anaacha kwa sababu ya maslahi yake binafsi tu, kwa sababu akilewa atadhurika? Au anaacha kwa sababu ndo anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nampenda Allah ndo maana silewi, lakini kwa simpende ningelewa. Ndivyo chama inavyotakiwa mwanadamu, kama tulivyosema, kwanza ithibiti katika moyo wake imani ya kwamba kila aliloamrisha Allah kumwamrisha mwanadamu lina maslahi ndani yake, na kila alilokatazwa mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue fika kwa elimu ya dhati kabisa kwamba ndani ya hilo jambo kuna madhara kwake, ikiwa anayajua au hayajui. Ikiwa madhara hayo anayajua au hayajui, hayo hilo jambo hilo halimhusu tena, lakini ajue ndani ya nafsi yake kwamba aliloamrishwa ni kwa sababu ya manufaa yake na alilokatazwa ni kwa sababu ya manufaa yake pia. Sasa pale anapofanya au kutokufanya ni jambo jingine la pili.
La kwanza ni imani yake, jambo jingine la pili sasa nia yake. Anapofanya, akifanya au anapoacha, mfano mimi silewi, isiwe kwa sababu silewi kwa sababu pombe ina madhara kwangu mimi, si kwa sababu hiyo. Silewi kwa sababu natimiza makatazo aliyonikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maslahi yangu mimi, lakini natekeleza amri yake kwa maslahi yangu mimi, yani maslahi yako nyuma kuliko ile imani. Na ninapofanya sifanyi kwa sababu nataka haya maslahi yaliyoniwekea Allah, lakini nafanya kwa sababu natekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni kwa maslahi yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anapofanya au anapoacha afanye kwa namna hiyo, yani kwa imani yake na hisia zake za ndani kwamba mimi nafanya kwa kupenda. Kama nafanya basi najua kwamba hili lina maslahi kwangu mimi, na kama naacha kwa sababu ya amri ya makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, najua fika kama kuna madhara kwangu mimi. Kwa hiyo siachi kwa sababu tu kwamba kuna madhara. Lau kwamba itatengenezwa ulevi ambao hauna madhara nitakunywa. Nadhani nimefahamika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.